Sisi bwana, tukikutana na wewe Damai, tuna mengi sana ambayo tunatamani tuwe na davu wetu ya sheri tu.
Karibuni.
Inawezekana ukawa sio mfuatiliaji sana wa mambo ya mpira wa miguu, lakini inapokuja mtu ambaye ni mcheza mpira wa miguu anahusishwa na mtu ambaye yupo kwenye entertainment huku, utakuwa kama mwanahabari unakuwa unazifuatilia zile habari.
Ndio. Of course. Kabisa.
Azizi Hamisa Mobetto, nadhani kuna namna hata ambaye sio shabiki wa mpira amekuja kumfahamu Azizi kwa sababu ya mahusiano yake na Hamisa Mobetto.
Unajua. Hamisa, ndio.
Na taarifa ambayo ipo rasmi ni Azizi kuondoka Tanzania kwenda Morocco kwenye timu yake mpya ya Wydad Casablanca. Maswali kwa walimwengu ni mengi sana. Hamisa ataondoka au Hamisa atabaki? Azizi atakuwa anakuja kusalimia. Hamisa kama ataondoka, maisha ya Morocco atayaweza? Maimartha Jesse, hizi habari zina siku mbili tatu hivi nadhani toka majuzi. Binafsi unaona Hamisa pengine akiondoka na Azizi au anaweza akabaki Tanzania akawa akaendelea na shughuli zake na Azizi akawa anarudi Tanzania?
Kwanza namuona Hamisa akiondoka na Azizi, lakini kwa muda mfupi atarejea kuendelea na biashara zake kama ambavyo tunamfahamu Hamisa, biashara zake zote ziko hapa. Yeye ni influencer mkubwa hapa, binti mwenye nidhamu kiukweli, na kusema kwamba ahamishe maisha yake sehemu nyingine ni kama vile anakwenda kuanza moja, na kuanza moja sio mchezo. Ila kwa upande mwingine kuhusu uhusiano lake, ndoa yake, naona wazi kabisa mtihani unakuja. Jiulize, mashabiki wa hiyo timu wanaokwenda kucheza Aziz Ki wana muonekano gani? Tukumbuke jinsi Hamisa alivyopatikana, alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo hiyo ni tabia, kama si ya wanaume wote basi ni tabia ya Aziz Ki. Alivyompata Hamisa atakwenda kumpata shabiki mwingine hivyo hivyo wa timu atakayochezea.
Hamisa alikuwa ni shabiki wa Simba.
Kwa hiyo alikuwa mshabiki wa Simba, alikuwa anafuata nini Yanga? Maana Yanga kule ndo walikokutana na Aziz Ki. Tumemwona mara kadhaa anapandishwa uwanjani pale na kaka Haji. Anakwenda kufanyaje t-shirt, anafanyaje t-shirt jamani, ile silikuwa Yanga ile jamani. Kwa hiyo kwa namna hiyo kama alivyopatikana yeye akawekwa ndani, basi tujue anaweza akapatikana mwingine akawekwa ndani. Ya Mungu mengi, hatupo hapa kumtakia mabaya, ndoa yake ivunjike, lakini hati hati ipo. Na kwa namna hiyo Hamisa, simama vidole viwili kwenye ndoa yako. Wanawake wamekuwa mara nyingi wanajenga ndoa zao, lakini wanaume wepesi sana wa kubomoa. Na ndio maana hata vitabu vya dini vilisema kwamba ndoa yoyote ikivunjika, basi mwanamke anakuwa ameamua yeye. Hamisa, nakukumbusha, amua wewe kuiweka imara ndoa yako. Naona dalili za ndoa yake kuvunjika.
Yaani huoni Hamisa akienda kuyamudu maisha ya Morocco?
Kwa juhudi zote inabidi afanye hivyo, na ajigawe kwa juhudi zote, ampe muda yule mume kwa juhudi zote, vinginevyo lolote laweza kutokea. Wakati hapo tunazungumza, Mama Sanata, mama mlezi wa Aziz Ki, mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Hamisa. Mpaka leo bado hawana mahusiano mazuri na Aziz Ki. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini ni kengele ya hatari. Lazima Hamisa asimame kama mwanamke, aipiganie ndoa yake. Ndio inaenda hivyo. Inaweza ikawa inaondoka na maji hivyo. Wacheza mpira nasikia sio watu wa kitoto. Cheza mpira nasikia kama madereva wa maroli. Yaani kukuamshia popote pale nasikia. Mimi nasikia. Sijawahi kuendesha hata hilo lori, lakini nasikia wacheza mpira.
Wakati huo huo Azizi ana damu pia Tanzania
Nasikia yule dada hatari. Mwambie yule dada ndoa ya Hamisa ilikuwa imemchanganya hatari hatari. Mpaka unaambiwa alitaka kuji Ua.
kwa sababu ya ndoa ya
Nyie mnamuona Vanessa hivi hivi?
Vanessa ana mengi yanayomuuma, akapitia mengi, na unaambiwa ndo anaelewana na Mama Sanata.
Kapitia mengi.
Lakini yote hayo ni mapito ya baadhi ya wanawake.
Hatukusikia tena mwafaka kile kilichokuwa kinazungumza kipindi kile, mambo ya mahakamani na nini yaliishaje, hatukusikia.
Haya aliendelea, mwisho wa siku akapigwa kelbu. Ndio maana leo hii Vanessa umkuti kasimama anazungumza lolote.
Lakini anahudumiwa vizuri,
Walijua anahudumiwa mtoto wake vizuri kabisa. Ndio.
inabidi atulie.
Ndio.
Na Maimartha, sisi tukikutana na wewe bwana, yale yote ya siku mbili tatu tunapita nayo. Najua unaenda kwenye ICU, hatusikuchoshe sana, lakini
Yeah. D Voice, D Voice, D Voice.
twende divorce.
D Voice bwana. D Voice bwana kapandishwa ndege.
Kauza faili.
Kauza faili. D Voice kauza faili, kapandishwa ndege trip moja tu kamsnitch rafiki yake Meja Kunta. Ni habari za kusikitisha. Na ukiangalia mahusiano ya D Voice na Meja Kunta, wale wameanza urafiki tangu zamani. Na urafiki wao ni kama ndugu. Na wameanza kuanzia wazazi wao mpaka wamekuja wao. Na kwa namna hiyo, kama ni kweli D Voice ameyafanya haya, na tunaona kuna vingine vinashabihiana, jamani, ukweli upo. Jamani, amemkosea sana Meja Kunta. Amemkosea sana Meja Kunta, na Meja Kunta namjua ni mstaarabu fulani hivi mdogo wangu huyu. Yani inasikitisha sana. Trip moja tu D Voice tayari kamsnitch mwenzie, naye kageuka kuwa rafiki wa Jux. We D Voice, wewe tayari ushasahau maisha ya Uswahilini. Unamsnitch mwenzako hivi hivi jamani. Na hiyo ni ghafla.
Divorce kawa rafiki wa Jux.
Na mashairi ngeka mpa, na biti ngeka mpa. Jamani, jamani, jamani. Singeli ni mziki mzuri na unazidi kupenya. Kwa hiyo ni waombe wanamuziki wa Singeli wawe wanaita neno moja, waaminiane. Wajipange vizuri ili waweze kuweka sawa muziki wao. Lakini ikiwa wanapanga hivi, mwingine anamgeuka mwenzie hivi, hawatofika mbali. Mfano mzuri tunamuona kwa yule Pateni na mwenzie. Vitendo kama hivi jamani, mjiamini, muaminiane, ndio mziki utazidi kukua vizuri wa Singeli.
Mbona jana comment wadau bwana wanasema ndio maana wanaitwaga chumbani
Sasa wewe unadhani trip moja tu umegawa mashairi na verse. Sasa ukiitwa utakataa? Mfano ndo anaitwa D Voice, njoo huku, atakataa?
chumbani.
Atakataa? Hawezi kukataa.